Ni Mei 25 katika visiwa vya Zanzibar. Hii leo ni siku ambayo mnyama Simba Club anamwalika RS Berkane kumalizia kazi ambayo aliianza Morocco wiki moja tu iliyopita, kazi ya kuhakikisha analitwaa kombe la shirikisho barani Afrika.
Nzuri maalum.
RS Berkane ametangulia magoli 2-0 katika mchezo wa awali, lakini leo ni zamu ya Simba akiwa nyumbani. Anaifanya ile kazi ambayo Watanzania bara la Afrika inamtarajia kuifanya, kuvua goli mbili na kuongeza ili kuweza kuibakisha kombe nchini Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hilo na tutakusogezea matukio yote ambayo yanachukua nafasi katika uwanja wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Heavyweight, mwenzangu ni Sika TZ. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa matukio hayo. Tayari kumeshachangamka, matukio ni mengi. Young Africans wanaonekana kwa uchache wao hapa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wapo wengi kweli kweli kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Kila mmoja amekuwa na lake, kila mmoja amekuwa na shauku yake ya kumwona mnyama Simba akiandika historia ya kubeba kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kwa mara ya pili anacheza fainali baada ya kucheza miaka 30 na iliyopita, na sasa anacheza kwa mara ya pili. Wachezaji ni tofauti, benchi la ufundi ni tofauti, viongozi ni tofauti, lakini malengo ni kubakisha taji la shirikisho barani Afrika. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kutokea Tanzania au?
Mimi nimetokea Uarabuni, Morocco.
Umekuja mpaka hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo?
Ya, nimekuja kushuhudia mechi kali sana leo.
Ndio. Matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu leo kuhakikisha kwamba kombe tunarudi nalo, kwa sababu tumefuata kombe na tunahakikisha kwamba kombe tunarudi nalo, kwa sababu tumeshaangalia uwezo wa Simba ni mdogo, kwa sababu ukifuatilia hata hii Berkane kwamba hawajawahi kukosa goli wakiwa wapo ugenini. Sasa tayari Simba ana shughuli nzito ya kuzuia. Kwa sababu gani? Nazungumza Berkane kutoka kule kwao kuja huku, au kutoka mechi zote walizokuwa wanacheza hawajawahi kukosa goli.
Lakini Simba pia naye timu zote ambazo zilimnyanyasa nje, ndani amefanikiwa kuzifunga.
Ya, amefanikiwa kuzifunga, lakini ukipiga hesabu Berkane hajawahi kufungwa goli mbili. Yaani Berkane hajawahi kufungwa goli mbili.
Sasa Simba leo anahitaji tatu.
Ugumu kwanza unaanza hapo, kumfunga Berkane goli mbili.
Hebu ninong'oneze bwana, wewe unaitwa nani bwana?
Tatizo linaanza hapo. Mimi naitwa Omari Azizi. Nini naitwa Bigi? Bigi.
Omari Azizi Bigi.
Bigi.
Kutokea wapi?
Mimi nimetokea Morogoro.
Morogoro. Morogoro kuna Moroko.
Morogoro kuna Moroko kule. Kuna mtaa Moroko.
Sawa sawa. Na leo umevutiwa kuwa na uzi wa Berkane.
Ya, leo nimevutiwa na uzo wa Berkane kwa sababu kama uzo wa Berkane umenivutia, nikaona ngoja tuje tuwasupport kwa sababu pia ni timu inahitaji pia kusapotiwa.
Wakifungwa utashangilia, utahuzunika.
Ni moja ya matokeo, kwa sababu matokeo ni matatu. Kwa hiyo lazima yote itakayotokea basi wewe utakuwa upande huo huo wa hilo matokeo, kwa sababu ndo yametokea.
Wakishinda?
Wakishinda ndo furaha zaidi, kwa sababu ndo malengo. Kwa sababu ndo malengo.
Sawa, wewe unaona kama goli ngapi leo mnafungwa Berkane?
Berkane kufungwa mtihani, yani kufungwa hilo kwa Berkane sahau, kwa sababu historia ni ndogo sana ukipiga hesabu ya Berkane kufungwa. Sababu yani Simba amejitahidi, basi wamefungwa moja. Yani Simba hawapati hata goli moja tu, wanafungwa. Biashara imeisha.
Asante.
Asante.